Mimi naitwa Shabani Kija. Mimi ni mhudumu wa roundabout hii au mfanya usafi wa eneo hili. Tangu mwaka 2014 ndio ulianzishwa mradi huu. Kuanzia hapo mimi ndio nilikuwa ninaendelea na kazi yangu hii. Hii unapoona hapa inamaanisha kwamba tuwapende marubino wote. Ndio maana unaona hapa kuna mama, kuna nani hapa kuna mama na baba. Ni kwamba tuwapende marubino. Ndio maana huyu mama anamvalisha mtoto wake kofia ili kwamba albino asije akapatwa madhara ya jua na nini. Ndio maana iko namna hii. Huu mradi ulianzishwa muda mrefu kidogo. Mnamkumbuka kuna mama moja anaitwa Vicky Ntetema. Huyu Vicky Ntetema ndio alianzisha huu mradi huu mwaka. Ni muda mrefu kidogo, ila kwa sasa hivi kidogo amestaafu, yupo mwingine. Unapoona majina haya, wapo waliouawa, wapo waliojeruhiwa, wapo ambao wamekatwa viungo vyao. Ndio maana unaona maandishi haya inatoa maelezo kama hayo. Alafu pia watu wanapita hapa wanaona roundabout, wanaona picha kama hizi. Mtu aelewi ni kwamba hii ina maana gani. Ni maana ya kwamba mauaji ya marubino yalikisiri sana miaka ya nyuma, hususa ni wilaya ya Sengerema. Wilaya ya Sengerema mauaji yalikisiri mno. Ndio maana wakaamua kuanzisha mradi huu kwamba tutokomeze kabisa mauaji ya marubino. Mpaka sasa hivi kwa kweli pamepungua kidogo, angalau sio sana, lakini yamepungua mno. Kwa sababu sio mmoja tu, wengi tu waliuawa. Sasa watu walikuwa wanachukulia kimzaa mzaa. Na ndio maana huyu mama Vicky Ntetema akaanzisha huu mradi kwamba lete hapa. Na huu mradi unatoka Canada. Mwanzilishi kuna jamaa mmoja anaitwa Peter Hash. Ndio alileta mradi huu hapa Sengerema. Sasa hivi kwa kweli angalau wilaya Sengerema pamepungua kidogo mauaji ya marubino.